Na sasa hivi pia tumeona baadhi ya watu wakiwa kwenye mahusiano kabla ya kuelekea kwenye uchumba ni kama wanaingia kwenye sema makubaliano, wanaingia kwenye madeni. Kwa mfano kuna mazingira yanatokea kwa siku za hivi karibuni, mchumba wa kike anachukua mkopo kwa ajili ya anachukua mkopo kwenye taasisi anayofanyia kazi kwa ajili ya kwenda kumwezesha mchumba wake. Baadaye anatokea kutokea wanatengana, mchumba anaamua kwenda kivyake na huyu anabaki na deni lake akiwa anadaiwa na taasisi. Hii imekaaje na sheria inasemaje kwenye hili?
Kuna maamuzi ya mahakama yametoka hivi karibuni na mahakama imeweka msingi mzuri mno, ikazungumza kwamba ni kweli hawa watu wanapooana tunasema wanakuwa mwili mmoja, lakini kuwa mwili mmoja hakuondoshi utambuzi wao.
Mm. Mm.
Yaani nikitumia neno la Kiingereza anasema kumerge. Mme na mke hawamerge, wao wana join, wanakuwa partners, hawawi, yani hakiwi kitu kimoja.
Mm.
Kwa mfano nitolee mfano ili tueleane vizuri. Labda kaka hapo una biashara yako, sawa?
Mm.
Biashara yako labda inaitwa AKA, sawa, General Traders, sawa.
Mm.
Mimi nina biashara yangu labda inaitwa Moses General Traders. Kwa sababu biashara yangu naona mtaji wangu ni mdogo, nahitaji kuukuza. Naona kama kuna mambo sehemu yako hayakai vizuri, unahitaji mtu wa kukuback up. Unanifuata, bwana, kwa nini hizi biashara tusizifanye kwa pamoja?
Mm.
Pale tunakuwa na namna mbili ya kuweza kuziunganisha hizi biashara, sawa.
Mm.
Tunaweza tukazifanya ziwe pamoja kwa jina la usajili mmoja na sisi tukagawana mapato, ama kila mmoja afanye kivyake, alafu tutakuwa tuna share pale tunapohitajiana, ili hata kushtakiwa kila mmoja ashtakiwe kwa jina lake.
Mm.
Sio, najaribu kuelewana kwamba tuna partnership lakini kuna kumerge.
Mm.
Kumerge ina maana biashara moja inamezwa. Hiyo tumeona ikitumika sana kwenye mabenki, kwamba benki kama inasuasua basi inaweza ikampa mwenzie mtaji, afu tunashangaa ghafla benki fulani iliitwa jina fulani inakuwa na majina ambayo yameungana, ni majina mawili yanatengeneza jina moja.
Mm. Moja.
Sasa mahakama imeweka vizuri kwamba mahusiano ya ndoa hayako hivyo. Ni kweli ni taasisi inayotakiwa kuheshimika. Ni kweli sheria ya ndoa kifungu cha 9 kimesema hawa watu wanapooana lengo ni kwamba wakae maisha yao mpaka kifo kitakapofanyaje, kitakapowatenganisha, na imani zetu zimesema vivyo hivyo.
Mm.
Lakini haina maana kwamba mme anaondoka kwenye mwili wake na mke anaondoka kwenye mwili wake. Hapana, hawa watu wanabaki na miili yao. Vivyo hivyo wanabaki na majina yao, lakini vivyo hivyo wanabaki na hadhi ya kumiliki na kuweza kufanya maamuzi ya vile wanavyofanyaje, wanavyomiliki.
Mm.
Kwa hiyo kwa yule ambaye wakati anaingia kwenye ndoa alitumia gharama nyingi ili kumfurahisha mwenzi wake, kwanza alifanya kwa upumbavu. Kwa hiyo sheria inasema you cannot benefit from your own wrong. Huwezi ufaidi uzembe wako mwenyewe.
Mm.
Kama ujinga ulifanya mwenyewe, kubali kulipa gharama. Lakini pia kama kuna namna, kuna ujanja ujanja ulifanyika, basi anaruhusiwa kumshtaki huyu mwenzake, sio kama mpenzi, hapana, kama mfanyabiashara mwenza, kwa sababu wewe uliwekeza mtaji na alikuwa na mtaji wake.
Mm. Mm.
Huwezi sema nilikopa fedha afu nikampa tu kwa mapenzi mema, wakati ile fedha lengo ilikuwa kuingia kwenye biashara na biashara hiyo izalishe tufaidi wote kwa pamoja. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho.
Mm.
Sijui Bwana Joram kama nimejibu swali lako.
Na Joel, kwa mfano kama kwenye hapo hapo tayari labda watu wapo katika ndoa, mwili mmoja, ndoa inaitambulika.
Ndio. Ndio.
Nikileta swali la Joram kwamba mume ana haki ya kwenda labda kuchukua mkopo pasi na mke kujua, na mke ana uwezo wa kuchukua mkopo pasi na mume kujua, kwamba wote wana haki, au lazima kwa sababu ni mwili mmoja, sio kumerge, kujoint, umeona?
Ndio. Ndio.
Sasa kwamba ninapotaka kuchukua mkopo ni lazima mwenzangu awe na taarifa.
Ni marekebisho yaliyofanyika miaka hivi karibuni. Zamani hiyo haikuwepo, lakini kwa sasa ni takwa la kisheria, na takwa hilo limewekwa kwa taasisi za kifedha zinazokopesha fedha kwamba wajiridhishe, ni wajibu wa kwao Kujiridhisha kwamba huyu mtu anayekuja kuchukua mkopo kwao ameoa ama ameolewa, hajaoa ama hajaolewa.
Mm.
Kwa nini imekuwa hivyo? Huku nyuma kidogo kulikuwa na ile wimbi la mwanaume na mwanamke wakiachana, ili mwanaume amkomoe mwanamke, anaenda kuchukulia mkopo ile nyumba, alafu anamtelekeza mwanamke.
Mm.
Anajua amebaki na watoto na nyumba wakiwa salama, ghafla kumbe mwenzake amedefault, benki inakuja kuuza nini?
Mm. Kuuza nyumba.
Ehe. Lakini vivyo hivyo ujue wanaonea si tu wanawake, hata wanaume.
Yeah, sure, sana.
Mwanamke anaenda anachukua mkopo, alafu anapita, anamwacha mwenzie akiwa kwenye nini? Akiwa kwenye shida. Kwa hiyo kuna takwa la kisheria na linamtaka huyu anayetoa mkopo ajiridhishe kwamba huyu mtu ameoa ama hajaoa kwa namna mbili.
Mm.
Namna ya kwanza ni kwa huyu mtu kukiri mwenyewe kwa kiapo, ndio, kwa kiapo akisema kwamba mimi nimeoa ama sijaoa.
Huyu ambaye ameenda kuchukua mkopo.
Akisema nimeoa, kuna form inajazwa inaitwa spousal consent, ridhaa ya mwenza, sawa, ambayo yule mwenza anaenda kuridhia nini? Anaridhia kwamba natambua kwamba mme wangu au mke wangu anakuja kuchukua mkopo kwenye taasisi ya fedha. Kwa hiyo anatambua hivyo. Lakini pia imeenda mbali sana, sheria imeweka vizuri, sheria ya fedha imeweka vizuri kwamba ya taasisi za fedha kwamba hawa watu siku anachukua mkopo, basi mwenzi wake anatakiwa ajaze fomu ya kwamba fedha zinakuwa disbursed, zinatolewa. Kwa hiyo fedha zinaenda kutumika wapi? Hilo si swala la taasisi ya fedha kufahamu.
Mm.
Kama mnaenda kuzitumia kwa pamoja ama alokopa ndo anaenda kutumia, si swala la taasisi ya fedha kufanyaje? Kufahamu. Lakini angalau mwenza ajue kwamba alisaini kwamba mwenzi wake anaenda kuchukua mkopo, lakini pia ajue kwamba zile fedha zilitolewa.
Na hizi taasisi ni budi kuonana na huyu muhusika mwenza au ni kwa kusaini tu na kujaza makaratasi?
Aha. Sheria inaelekeza kwamba huyu mtu awepo pale physically. Kwa hiyo kumpelekea fomu nyumbani ajaze, huyu mtu anaweza akampelekea mtu mwingine yeyote yule, kwa sababu hapa tunahitaji ridhaa ya mwenza.
Mm. Yeah.
Sasa tutajuaje kama ridhaa ya mwenza imepatikana?
Mm.
Tufanye kitu kinaitwa due diligence, tuhakikishe kwamba zile maswali maswali yote yameondoka.
Mm.
Njoo na mwenzio. Akifika hapo utatuambia huyu ni mwenzako, ni mkeo ama ni mmeo, sawa. Kwa hiari yake mbele ya afisa ya mikopo akubali kwamba anatambua mwenzake anachukua mkopo na anatambua kwamba mkopo atatakiwa kulipa ni kiasi fulani kinatolewa na kitalipwa kiasi fulani. Hayo yote yanatakiwa yawepo na anaacha picha yake pale, ili hata baadaye akisema nilomleta sio, angalau benki inakuwa kwenye mikono salama kwamba sisi tulitimiza wajibu wetu, huyu alifanikiwa kutudanganya.
Mm.
Kwa hiyo benki inakuwa sehemu salama, au taasisi nyingine ya fedha ambayo ina leseni ya kukopesha inakuwa sehemu salama. Ila hii ya kuruhusu tu mtu baki, unampa tu fomu kamjazishe mwenzio, anaweza fika nyumbani akamtafuta dada yake akamjazisha, alafu mke anasema mimi sijawahi kufanyaje, sijawahi letewa fomu ya namna hiyo.
Mm. Mm.
Benki itakuwa kwenye nani gani, itakuwa kwenye nafasi gani? Kwa sababu itasema sisi tuliletewa, ndio uliletewa, yeyote anaweza akaleta.
Mm.
Kwa hiyo vema ni kufanya due diligence, na hiyo due diligence taasisi za fedha zimekuwa zikifanya, japo udanganyifu bado upo.